Vijana tuyajenge, vijana tuyajenge, vijana tuyajenge. Safi kabisa.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, kwanza nipende kushukuru. Kwa majina naitwa Benjamin Esau Mwakibunda. Kwanza Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa mkakati huu ambao umeweza kuufanya kwa ajili ya kuongea na vijana. Na napenda niongee mbele ya vijana wenzangu. Tuweze kuwa wazi, hatuwezi kusema hatuna tatizo hapa, kuna tatizo. Lazima tuweze kuongea. Lazima tuweze kulitaja nini ambayo mahitaji ya vijana ambao anawataka. Na sehemu kubwa kwa nini wizara imeundwa ni kwa sababu baada ya mlipuko huu ambao ulitokea, ndio maana Mheshimiwa Rais akaona ile swala. Lakini jambo la kwanza, nini vijana wanataka? Kwa sababu vijana ndio wenye kizazi ambacho kinaenda. Vijana wanahitaji katiba mpya. Katiba mpya, katiba mpya. Nawaambia si hitaji la mwana Chadema wala mwana CCM. Limepigwa na kelele. 2014 walikaa bungeni, bunge la katiba lilikaa mle. Pesa za wananchi zilitumika. Kwa nini zile pesa ambazo zilitumika, kwa nini zisiweze kutendewa haki? Jambo likaahirishwa. Vijana waambia wa Tanzania, kwa sababu nakaa kwenye baraza la mawaziri, kama mnongoneze kwa vijana wa Kitanzania wanataka katiba mpya na sio hitaji la wanasiasa, ni hitaji la Watanzania. Mtanisamee, ndio sauti yangu. Lakini kingine, kwa nini mlipuko wa mafuta ulitokea wa gafu? Mimi naita mlipuko wa gafu, mawe yalifanyika haya. Watanzania tumechoka kutekwa. Tumechoka kutekwa. Potelea mbali. Hakuna ambaye ataishi miaka zaidi ya 100 hapa. Hata kama itatokea miaka nizuru, lazima niongee. Hakuna ambaye ameweza kule. Kwa sababu tunayaona haya yanafanyika, lakini hakuna hata press yote ambayo inaitwa. Vijana tunaumia. Hicho vijana wanacho ndio ambacho kiliwaumiza hadi mkaona mlipuko wa tarehe 29 ndio ulisababisha huo. Hilo kamnongoneze rais, kwa sababu nakaa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na kufahamu we ni mtu mzuri, na kufahamu toka kuweza kugombea, na kufahamu kwanza kabisa ni mentor wangu, ndio maana alifikisha hili kwako. Tumekaa JM pale Mbeya, ulikuwa ni mentor, na kufahamu. Jambo lingine lazima niwaambie vijana, linasumbua swala la ajira na ahadi isiyotekelezeka. Labda nianze vizuri kwa kueleza. Serikali ilikuwa na mpango mzuri sana wa BBT. Sio kama kila kijana anapenda kwa bodaboda. BBT tuliahidi, iliahidiwa kufikia 2025 vijana zaidi ya milioni 3 watakuwa wameingizwa kwenye mfumo huo wa BBT. Lakini angalia hadi sasa kwenye Wizara ya Kilimo, ukipiga hesabu intake ya kwanza hakuzidi hata 2000. Intake ya pili hakuzidi hata vijana hata 800. Tuko 2025, milioni 3 wako wapi? Vijana wasingekuwa wanafanya kazi ya kuendesha wakati mwingine bodaboda, wangekuwa kwenye kilimo, na haya mlipuko huu wa ghafla usingeweza kutokea. Jambo lingine la mwisho nalisema kwa msisitizo, tumechoka. Vijana wanachukizwa, ugumu wa maisha unaendelea, lakini kuna ubadhirifu mkubwa wa pesa za umma. Vijana wamechoka. Mpelekee Mheshimiwa Rais. Vijana wamechoka, ubadhirifu wa pesa za umma, vijana wamechoka. Wakati mwingine ripoti za CAG, uzuri wake mimi huwa napitia ripoti za CAG kila ninapokuwa na analyze pale. Nazipitia, nazisoma kwa sababu kwenye ukurasa wake. Na pia bunge la vijana najaribu kupitia mapitio ya bunge kwenye wizara mbalimbali. Kuna wakati matumizi ambayo sio lazima yatolewa, iliahidiwa na serikali tutaanzisha mahakama ya mafisadi. Lakini mbona hatujamfunga hata wote ambaye anatuhumiwa, ambaye amesimika ndani ya ripoti ya CAG kwa yuko ndani? Vijana wa Tanzania wasemaje?
Jenge Tanzania ni yetu. Vijana tuyajenge. Vijana tuyajenge. Vijana tuyajenge. Vijana tuyajenge. Safi kabisa.
Tuna watu wengine tunatikisa kichwa maana yake anatuingia, si ndio? Kwamba hiki anachoongea kina maana. Na ndivyo tunavyotaka tuitengeneze nchi yetu, kwa sababu ndivyo ambavyo tumetoka huko. Zungumza kwa uchungu sana, na mimi nakubaliana na wewe. Napokea maoni yako, mambo unayosema ni ya ukweli, ni mambo tunayoona kwenye jamii yetu, lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, ndio maana tuko hapa leo tunazungumza. Amezungumza swala la katiba. Katiba, hata Mheshimiwa Rais amesema pia kwamba mchakato wa katiba, mnafahamu mliofuatilia kwamba ulishia katikati. Yalitokea mambo hapo ikaishia katikati.
Mambo yakaishia hapo. Tulishakuwa na bunge la katiba. Amesema kwenye ilani yake na alipokuwa anazunguka amesema kwamba mchakato wa katiba utaanza upya, ataendeleza ule mchakato wa katiba. Na ukweli kwamba sasa hivi sisi kama vijana tuna wizara yetu, maana yake tuna sehemu ya kupitishia nini mawazo yetu pia. Kwa sababu mawazo mimi ninayochukua, kwani nilivyokuja hapa nimeuliza wewe chama gani? Sijauliza. Kwa sababu ukishakuwa Mtanzania, wewe ni Mtanzania, una haki ya kutoa mawazo. Kwa hiyo huo mchakato utafanyika, na utakapofanyika sisi kama wizara tutajitahidi pia kuratibu ili kupata mawazo kwamba tunachowaza ni nini. Na mimi naamini vijana, moja ya nguvu yetu ni hoja. Tunashindana kwa hoja. Wewe utatoa hoja, mimi nitatoa hoja, wewe utatoa hoja, mwisho wa siku tunakubaliana sasa bana, sasa hivi tuna mwelekeo huu hapa. Kwa hiyo hilo naomba niwahakikishie kwamba tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba sauti zetu zinasikika. Yale ambayo umeyasema kwamba mimi niafikishe, mimi nitayafikisha bila wasiwasi. Nitayapeleka kwa sababu ndio kazi niliyopewa ya kufanya mambo kwa niaba ya vijana.